Oh yes, mambo vipi? Karibu sana and this is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself. Asante zaidi kwa kuendelea kusalia na sisi, asante zaidi kwa kuendelea kubaki na Mnazi TV. E bana, leo nimekuja na top 5 ambayo ni ya wasanii wanaotoka Afrika Mashariki. Ni wasanii wanaotoka East Africa, nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana East Africa au wanafanya vizuri sana katika muziki huu wa Afrika ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sasa nimekuja na hii top 5 ambayo ni hawa wasanii ambayo collaboration zao huenda siku moja zikitokea zitakuwa ni very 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 lit ile mbaya. Zitakuwa ni collab ambazo nadhani zitakuwa zimesubiriwa kwa hamu sana, na hizi ni moja kati ya collab ambazo naamini bado zinasubiriwa kwa hamu sana. In case kama zikitokea hizi collab tano ambazo naenda kukutajia sasa hivi, e bana, itakuwa ni maajabu Afrika ya Mashariki. Sasa mimi kama kawaida nitaanza kolabo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, hizo zote kwa pamoja. Moja kwa moja mimi nakusihi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kila nitakapopandisha video yoyote uwe wa kwanza kuzipata. Tunaanza kolabo ya kwanza ambayo ni kolabo inayosubiriwa kwa hamu zaidi. Ni kolabo ya huyu hapa msanii kutoka Plus 254 Kenya, anaitwa Papa Jones, Khaligraph Jones, pamoja na msanii kutoka Plus 255 Bongo Tanzania anaitwa Darassa CMG. Hii ni moja kati ya kolabo ambayo inasubiriwa kwa hamu. In case kama siku moja ikitokea, bana, itakuwa ni bonge moja la kolabo ambalo litafanyika Afrika ya Mashariki na litaisimamisha Afrika ya Mashariki. Of course, as we know, pia hawa wote wanaimba hip hop, wanaimba mziki fulani hivi ambao ni mzuri na wana hit song kibao sana. Namzungumzia Darassa pamoja na Khaligraph Jones. So likitokea ili collaboration siku moja itakuwa hatari sana. Kutoka Uganda Plus 256, e bana, kuna warembo wawili hawa, kolabo zao zinatamaniwa sana, huenda siku moja zikitokea itakuwa hatari sana. Namzungumzia mwanadada anaitwa Sheebah, lakini pia namzungumzia mwanadada anaitwa Vinka. Hawa ni wasanii kutoka Uganda pale na wote wanasubiriwa kwa hamu sana. Kama siku moja ikitokea wamefanya collaboration, itakuwa ni bonge moja la kolabo. Na kurudisha mpaka Plus 254 Kenya pale, naelewa vizuri. So nakukutanisha na hawa wasanii wawili, mmoja anaitwa Otile Brown, lakini kuna mwingine anaitwa Bien. Back in the days alikuwa kundi moja linaitwa Sauti Sol. So hii ni collaboration ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, in case kama ikija kutokea basi na imani kubwa inaweza ikasimamisha Afrika ya Mashariki. Namzungumzia Bien pamoja na Otile Brown. Wewe pia hebu niambie hapo, unaona kama hii collab itakaa kaaje? Naomba nikusogezee nafasi nyingine tena hii hapa ya nne ambayo si ya mwingine bali ni ya mtu mzima kutoka hapa Tanzania, anaitwa King Kiba kutoka Kings Music pamoja na msanii mwenzake anaitwa Diamond Platnumz kutoka Wasafi. Hii ni collab ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, huenda siku moja ikitokea itakuwa ni collab ambayo itasimamisha hizi nchi zilizo na ukanda wa Afrika ya Mashariki. So nimeamua nikusogezee hii list ya top 5. Of course mpaka hapa sasa hivi tuko top 4. Ila mwanangu, na wewe pia najua unafuatilia muziki hapa Afrika Mashariki, unafuatilia muziki wa Tanzania, unafuatilia muziki wa Kenya, unafuatilia muziki wa Uganda, unafuatilia muziki wa Rwanda, kuna Burundi na nchi zote ambazo ziko Afrika Mashariki. Hebu niachie comment yako hapo chini uniambie niongezee ili tukamilishe top 5. Mimi nimekutajia 4 na wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha unanitajia moja hiyo ya mwisho, namba 1 au namba 5. Niambie bana, ni msanii yupi au ni kolabo ipi siku moja ikitokea hapa itasimamisha Afrika ya Mashariki. Nimekutajia 4, nimwagie hiyo ya mwisho moja kabisa na maelekezo yatakaa vizuri. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV siku zote.